Jey Ulysses hapa hivi, hope uko fiti, uko tu sambamba, manze life iko tu fiti yani tu spreading positivity manze. Leo hata sina topic, hata tu kuchambua tu quote fulani. Hizi ma quote zinakuanga tu zinaandikwa, unazipitia and then maybe like I'll go deep into them sana, like ni ile unazicheki, unaelewa, yaani unaielewa tu kivyako tu. Unajua kila msee huelewa tu kitu kulingana tu na situation yako tu. Asifue mvua imemnyea, unaona nishaipigwa na mvua. So quote yenye nataka nichambue leo tu ni ingine hapa nimecheki na nikaielewa, yaani na nikaipiga meditation tu ya givers have to learn to set limit because takers don't have any. Like kama wewe ni msee generous, lazima tu ukuwe tu na limits zako manze. Though sikwambii venye unafaa kutumia do yako, do ni yako. Of course, kama wewe ni mgenerous atakubarikiwa see ni sawa, but kulingana na hii stuff ni givers manze, ni kupeana tu, unaona. Like wenye wanachukua, mwenye msee mwenye ana receive ananga, hawezi kuonea huruma. Hata kama tu anajua umebaki tu na soo mbili na jioni maybe hata una supper ama tokens zimeisha, na hata heri tu ukae kwa giza na ukae kwa giza na udishi tu kwa giza, hata yeye hapa anatambua. Na hiyo kitu inaanzanga aje? Sometime kuna wasee tu come kwa kuna wasee tu kucheki tu venye unaweza sema. Unajua tu kama unakaa tu do wasee tu ataona huyu jamaa anakaa wako mafutani huyu. So msee akiona tu ni kama umepanga panga life yako fiti kidogo kidogo, naanza kuwa tu best na wewe. Yeah, inakaa ni kama sasa ni kama fuliza limit ile ni kama uko na umedownload loan app kwa phone ya inajuanga in case kakiwa kabaya nani anaweza come through. Na from perspective yangu napata for me ni wewe mwenyewe wewe ukiwa na shida, mimi siko idhaa yako. Ndio hivyo tu. Kuna wasee tu kwa kitu kama hao tu. Unapata time wewe unahitaji usaidizi ni my excuse. Time yeye sasa na nini anakuambia manze ndio tegemeo. Though hakuna kitu mbaya pia kama msee ukuokolea ama msee ucome through alafu ile time sasa maybe anakuhitaji wewe pia uko pabaya. Unakaa fake friend lakini wewe si fake friend. Like si ati wewe sasa ni unangojeanga tu akujenge basi sasa ni ile time pia amekupata pabaya. So the whole situation ama the whole elaboration hiyo quote for me venye naielewa ni angalia tu tendency za msee tu. Angalia tu mabeshte zake wote ama wasee wenye ako na connection na wao wote tu. Kuna msee for him ni interaction yako na yeye si ati ile ya kukuwa mabeshte to get to know each other, like unacheki hata kama jamaa tu ni bro ama hata yani beshte mko tu tight hivyo, kuna venye kwa hiyo tu atakuwa utapata tu yaani hakujangi tu time maybe vitu haziko ziko tu off, time anakuhitaji. Ni ile hata unapata msee kuna yani kuna ile tu beshte tu inakuanga tu mna push tu life tu na yeye, unapata in case hapa una consult hapa, unapata hata kama hujui details zote za msee juu huwezi kuwa tu na hiyo udaku ya kutaka kujua uliamka saa ngapi, wewe hukula saa ngapi, wewe huoga saa ngapi, wewe sijui a a. Ile tu like normal friendship tu ya kawaida yenye haina yenye tu haina manini ma ill motive. Wapata msee kama huyo like hananga hizo nini mob. Like hananga hakuangi close sana na wasee wengi. Utapata tu like ni ile phone, unaweza pata phone iko na manamba kaa thao. Basa kwa hizo manamba thao anajua in case nikijipata nikiwa na shida place kama Thika, niko na wasee wawili wanaweza niokolea wa Thika. In case nijipate nikiwa Kahawa, niko na wasee hivyo. In case nikijipata nikiwa Macha, nikiwa Kitengela, nikiwa eish. Yaani inakaa ni ka the whole process tu ni transactional tu. Hana msee tu mwenye utaweza sema like huyu msee ni true friend. Nilikuwa kuna function fulani ilifika ya wazai walikuwa mabeshte. Hao wasee wako in their 60s ama 70s na huko. Na huyu mjamaa alikuwa anasemanga walikuwa pamoja. Yaani hiyo beshte ilianza hata before hata wamarry. Sasa hata wako na ma grandkids. So bazenga ikakaa ni kama mmoja Aliend up sasa after amepiga mboka, akamkuretire, akaingia kidogo kidogo kwa kanisa. Then sasa kama akanini huyu jamaa mwingine beshte yake akamwambia ni aje, unafaa kuokoka. So unapata the whole friendship eventually ama after a while, like after a while hiyo beshte ilikam kugrow into something. Kuna wasee wengine pia najua inakaa ni kama walikuwa tu mabeshte hivyo, akashika ploti mahali akamwambia ni aje, kuna mahali maploti zinauzwa hivyo hivyo sasa. So kama friendship inakaa ni kama like kujengana, unijengi nikujenge, ni ile tu like time tu na nini manze, wewe utakuwa pabaya, wewe utatumika manze. Do ni yako, of course unaweza wewe saidia mwenye utasaidia, but saidia ukiwa na akili. Cause kitu kama hii sasa yani isikuturn kama wewe ni msee tu normally, wewe ni msee tu mgenerous, yani life isikuturn ukuwe bitter about kusaidia wasee simply because kuna wasee waku appreciate like hiyo nini yako tu. Like msee sio usiturn bitter juu msee alitake advantage ya we ni msee wa kuokoleana, we ni msee wasee wakiwa na shida we come through for them. Yeah, we mwenyewe kuwa tu na akili tu. We kuwa na akili. Kama unasaidia msee, kuwa na akili. Saidia msee na roho moja tu. Yeah. Cause hivyo tu. Saidia tu msee na roho moja. Na kitu moja wasee wenye tu receive, receive, receive ni blunder moja ni unaweza kuwa tu una receive, receive, receive hivyo, but after a while utakam kujipata tu uko solo. Unaona? Cause wasee pia si wajinga. Msee tu akikujenga, next time tena nimekujenga, next time tena nimekujenga. Unakaa mingi tu time uko na nini, mimi nikiwa na hata unanga hizo shughuli. Naona pia beshte zako, uko beshte na ule msee. Huyu jamaa tu kujenga, huyu mwingine ule pia kujenga, hapo huo kujenga. Na wewe mwenyewe hata sioni ukijenga jenga jenga wasee. Inafikanga tu mahali tu ile hiyo mkono tu juu mkono tu inashinda tu hivi. Kwa hata Biblia inasema like ile mkono yenye inapeana ndio inapata baraka mob kuliko yenye ina receive. Usikue tu situation yenye ni kama wewe upewa tu, wewe upewa, wewe upewa. Itafika mahali hao wasee wanakupea wakam tu kuondoka tu wote. Na ukiwa situation yenye maybe ni kama umeburn tu bridge. Unaona? Na msee pia mwenye anapeana still manze, kuwa na akili manze. Isikae ni kama umetumiwa, unakaa mtu unakuwa bitter na wasee. Ukipeana kitu usipeane kitu alafu kuwe na resentment fulani ya wasee wamenizoea, wasee wananibeba aje. Huyu jamaa, wewe pea tu na roho moja. Unaona? Kuna msee fulani alichoma mdeo, though alishikwa. Sikondoni hiyo kitu ama for me naiongelelea tu kwa hii nikichambua tu hii story tu hii quote tu hapa. Sijui mi siwajui au sasa sijui arrangement yao ilikuwa gani, but ni msee alikuwa analipia tu mdem fee kiasi akamwagilia maji. So mwingine niliona video ingine pia mdem pia ametumiwa fare, msee anaenda ni kama anamkidnap broad daylight manze. Ukijipata situation yenye unapea ikuwe ni bro, ikuwe maybe hata ni mdem wako ama ikuwe tu ni a woman in your life tu mwenye unasema maybe sijui plans zenu ni gani, maybe za marriage ama za uamue kumsomesha, in case akutoke, mimi nasema tu kama ulifanya tu na roho yako wewe acha tu nayo. Mimi nasema yote hiyo do acha tu iende tu. Manze iende. Kama unapea msee na ukiwa na motive zingine ni kama hiyo ni kama kubuy msee. Huwezi buy ni kama una buy loyalty ya msee. Ati juu maybe sasa sina jako, kulikuwa kunanyesha ukanijenga jako. Kiasi na kupata wewe uki debate debate tu na mabeshte zako tu about topic tu yenye hata sitambui. Mimi nafika hapo unapata topic yenye unaongea ni kama mi na wenyewe wewe unaongea upuzi. But sasa since ulinipea jacket, sasa una feel ni kama umenibuy design nikikupata mahali wasee wakinini, mi sasa siendi na logic, nafanya tu kukusupport juu umenijenga. Kama unajenga msee, jenga msee tu na roho moja. Yaani usi expect ati unapita tu hivi, unasikia ule jamaa by the way kaa si mimi huyu jamaa hata angekuwa ashaingia kwa fridge juu pneumonia ingempiga juu mimi ndio nilimpea jacket. Usikuwe wasee. Ukijenga msee, pea msee roho moja. Unaona? Design sasa hata huwezi sifika place unaweza sema ati wasee walitake advantage ya generosity yako.
Hivyo tu. Na pia kama wewe ni msee pia wa ku receive, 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 receive manze. Unasikiaga tu mbio ya sakafuni huishia jangwani. Ndio hivyo tu. Usikubali tu kwa ule msee wewe receive, wewe receive, wewe receive manze. Ni kama tu ni mapepo zinatolewa. Receive, pokea, receive. Ah ah. Kuwa tu msee mtrue. Hivyo tu naweza sema. But otherwise pia we tunasema tulisikia 2026 ni tuna avoid advice mingi. Kila msee anajua chenye anadu. So kama hiyo ndio life umeamua kuishi ni sawa, haina mambo. Haina mambo. Wewe pia kama unataka kupeana do kidogo tena unaenda ukitangazia wasee kama si life ni yako. Basi kama kitu ime make sense kwako, sure. Ni fiti. But kama unaona haina mambo, haina mambo. But as for me, nikikubongesha ni wewe mwenyewe tumie tu akili yako tuone ni nikiamua tu kupeana nipeane tu na nini moja. Ndio hivyo. Mdem pia kama umeamua kumrushia kitu ama jamaa pia mdem pia kama ameamua kukujenga maybe sasa maybe mna date ama ni beshte kidogo tu niko na sina na niko mahali tu nataka tu ni jumpstart kidogo na do. Isifike tena unachukua kijana ya mtu manze unamrusha kwa. Kuna mwingine nilionanga juu amerushwa juu kwa 14th floor ama ni 8th floor hadi parking ya garage chini. Kijana ni kama hata alienda. Jamaa mademu wengine wamepigwa mavisu, wengine mapanga, wengine wamechoma na acid, wengine maji moto. Ukiamua kusaidia, saidia tu na roho moja. Ndio hivyo tu. Inauma hiyo kubeba ufala ama, but at the end of the day ni kama uliamua tu kupeana kitu na roho moja, peana na roho moja. Ndio hivyo tu. Wewe mwenyewe tu kuwa tu na ile akili ya kujua like I know what I'm doing. Si ati nilishikiwa kamote, sijui nilipelekwa, sijui hao sasa kama wali juu pia wachawi, though kuna wachawi kufanya hivyo tu. But still kama unadu kitu uifanye like we kuwa tu 100% na reasoning tu yako tu. Ndio maana sometimes ni fit ukuwe tu sober mind. Sober mind si ati sober mind ati ni ile ati kunywangi ama upigangi vitu zako. Sober mind ni ile like unajua exactly what you are doing. Ni hivyo tu. In case iende ya south, well and good. Ukiona msee ni kama ana extend extend tena, eka tu maboundary, eka tu limit boundary manze. Isikuwe ni kama msee ana kama anakuambia, yani usiguze savings zako uokolee msee mwenye ameamua hataki kuguza savings zake, sasa ameamua sasa hizo siwezi guza, acha nikope tu msee hapa. And then after 2 months, 3 months nimpeleke tu hivi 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 alafu nikose kumlipa. Kuna ingine nilionanga mjamaa ati anakukopa thao unadhani hana do, kumbe anataka ku make transaction ya 100K alafu ni venye ataka atumie hiyo do yako kama transaction fee. Yenyewe hii dunia, watu. Wasee hukuwa wicked huku nje. Huyu msee aweza kujenga hiyo thao, aweza kuwa tu mbele nyuma tu ako hata na hiyo thao. But tu ni ameamua tu ni sawa. Wewe sasa uko na hiyo 100, sasa umeamua juu nataka tu juu kutuma do kwa till number inakatanga sijui thao mbili ama 100K, thao mbili ama 15. Zimeenda. Sasa anaamua kukopa hizo, sasa ndio transaction fee yake kama nini. Eish. Wa. Hii dunia tukue tu na akili yako, make decision tu na akili tu yako, usichoche kufanya anything. Na alafu pia kama ni kupeana, we peana tu ukijua. Ukijua tu like you know what you are doing. Ni hivyo tu. Kama wewe ni msee mgenerous, kuwa tu mgenerous ukijua. Ni aje? Okay. Hii naipeana roho yangu yote tu. Unaona? Isikuwe ni church tena umeambiwa toa sadaka, toa sadaka, toa kidogo nywesha. Ai. Inafika mahali unapata hata mchungaji manze anaendesha hata gari kubwa, gari hata maybe hata generation tangu mahali umefika mahali uko saizi generation ya yenu tangu yani tu like the whole of your generation hadi mahali umefika hamjiendesha gari kama hiyo. Alafu ndio unafuelia nani hapo tu. Unakaa unaambiwa kulingana na hizi mashida niko nazo, naona utoe hii seed, naona utoe hii mbegu. Maze kama unapeana tu peana tu na roho moja. Hawa si wa kureceive, msee atakuexploit vibaya sana. So ni up to you mwenye unapeana tu kuwe tu na roho. Roho tu fiti. And then usiweke tu malawama za nini. Kama imeenda imeenda.
Niliona msee mwingine pia akisema nikisha kuosha nimekuosha, haina haja tena ushinde ukinipigia simu hadi kesho asubuhi. But kuna wale wasee wabaya, kuna wasee wasameheangi. So pia kama wewe ni msee wa kureceive ukibeba wasee ujinga, maybe probably utapata tu na msee mwenyewe. Ujui hasira ni zako. Ingi, okay. Kuna wasee akishakasirika kulingana hata venye nabonga sasa nikisema ati let go, hasira ni zako. Wewe ndio unaamua venye utakasirika. Yeah. Msee amenikasirisha, mi hasira ni zangu, mi ndio najua venye hiyo hasira ndai let go. Ukikasirisha msee usi expect ati venye nimekubeba, si Jey Ulysses alisema mnafaa kuni, huyo jamaa yeye ndio anajua pain ana go through tu. Anajiexpress tu kivyake. Si ati na encourage ama ku support tabia zingine zenye wasee kuwa nazo, but sometime mwele yangu emotional strength ya msee iko aje na temperament za mtu ziko aje. Hadi tukisoma mambo kwa wasee wanapenda dogi, silinganishi binadamu na dogi, but kuna wasee, kila dogi, kila breed ya dogi hukuwa na tendencies na yaseme hizo temperament zake. Kuna zenye ziko docile, kuna zenye ziko aggressive, kuna zenye ziko playful, kuna hivyo sasa. Ndio maana sasa si dogi zote zinaweza tumika kama guard dog na si zote zinaweza tumika kama service dog za huko majuu. Maybe msee ni blind, kuna yenye ina companion dogs, maybe hao wasee wazae wazae hata kwa nyumba kipigi hivyo sasa. So wewe unasikianga tu, wewe ukicheza cheza na moto ikuchome ni hivyo tu. Basa logically kitu mimi naweza encourage wasee ni wewe mwenyewe tu ukue like kujaribu tu, hata kama ni hasira, like ujue tu venye unani, hata kama hasira ni zako, uko na temperament yako, different tribes na different clans, wasee tu deal na wasee tofauti, hadi exposure ya wasee, cause ukikaa mahali wasee wakikasirika wanachukuanga anything yenye iko kwa hiyo keja tu anaangusha angusha, ni sawa. So usifanye hivyo alafu maybe ulitumia maybe 3 months kununua thermos hapo ya kuweka chai, ama 3 months hata kununua TV, ama 6, 4 months ama 5 months ukinini do, alafu sasa kwa movie unacheki msee kasirika anachukuanga nini hapo anavunja, anachukua hiyo TV anavunjanisha. Eish. Na hiyo sasa imekutake almost 6 months kubuy TV. Alafu wewe unaenda unavunja, ingine tu ni kuwa tu, ingine tu ni kutumia tu akili tu. But all in all manze, takers hawananga, wase wa kutake tu hawananga limit, hawananga limit. Wewe mwenye unapeana, wewe pia set tu boundary zako. Siku hizi hadi imefika mahali hadi imekuwa ni kama venye msee akitaka kuwa politician, unaenda kwa ground, unatafuta sasa wale wasee ni kama ma PA, not wale tu ma PA, yani wale wa kusafia ground ya kushow venye ground iko ni kumoto, kanyaga sana hapa, hapa ekelea weight mob, hivyo kukusafishia tu rada. Inafika mahali unapata msee akiwa na function, najuanga huyu msee kulingana na tabia yake, huyu jamaa ni kama ako na manamba kama 1500 ama 2000 za wadosi wadosi, za wasee wa woye woye, huruma huruma kidogo, nikisikia niko na shida unataka ngapi, wallet hapa chukua manze. Mimi najua shida, ati siwezi taka ukuwe na shida. Kuna wasee sasa inafika mahali unapata hiyo sasa ndio biz. Ukiwa na ka issue kidogo ni aje, tafuta nani. Unaadiwa magroup hapo, mnawekwa group, hata vitu vingine hata hujui au ni nani, hata hujui au ni kina nani, hata hujui shida, yani hata hujui situation, hujui ni con ama hujui ni kitu legit. Kuna wasee wanapiga hiyo biz ya juu sasa msee ako na hawa tu mateka zao. Msee ako na manamba za wasee kibao to a point that akitaka ndio hivyo. Msee mwingine ako hapa kando ati maybe kuna kitu ako na function kama ya ruracio manini nini masherehe sherehe hivi ama pia vitu sad sad hivi kama burial. Na sasa unakwambia ni aje hiyo group ukisha ni add kwa hiyo group and then unipe this certain of amount of money nikuletee wasee watakuchangia. Unaona? Yaani anaact kama promoter. Promoter like ndanini alafu mimi ndaleta mbogi. Ndio wewe ukiwa na hiyo event, mimi niko na mbogi ndaleta mbogi. Eish, manze. Acheni hiyo mchezo. Acheni hiyo mchezo. Na wewe pia kama unapeana we manze, usinini we sawa. Na kama unapea wewe kuwa tu na akili tu. Uelewe binadamu huku nje venye wako manze. Ndio hivyo tu. Ni hayo kwa sasa, uko fiti manze, uko sambamba. Yeah. Till next time manze. Peace. I'm out.